Heyo, heyo, what's going on? Karibu katika kipindi cha The Varsity Quick Interview. Hii leo nipo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, the University of Dodoma. Hapa nipo katika College of Informatics and Visual Education. Mainjinia wa kompyuta na wataalamu wa teknolojia wanapatikana hapa. Mimi nitatembea humu ndani nikutane nao baadhi ya wawili watatu. Nitakuwa nawauliza maswali mawili matatu kuhusiana na chuo, mambo ya kijamii na masomo yao wanakumbana nayo. Enjoy with me. Twende mwanzo mpaka mwisho.
Naitwa Tumaini, nasoma hapa hapa Informatics, nasoma kozi ya BIS
BIS mwaka wangapi?
mwaka wa pili.
Upo mwaka wa pili. Sasa sikia Tumaini, unajua kipindi hiki ndo semester inaanza.
Ndio.
Kuna huu msemo unaita kontena jipya. Wewe unaufahamu vipi?
Kontena jipya ni kidogo ni msemo ambao tunautumia wengi continuous kwa ajili ya first year wanaokuja. Yani kontena jipya ni wale tuseme wasichana wapya wanaokuja wa mwaka wa kwanza, wale ndio naitaga kontena jipya.
Kwa hiyo wale wasichana wa first year wapya wale ndo kontena jipya.
Ingia ile kontena jipya.
Kwa hiyo vipi kontena la mwaka huu unalionaje?
Mwaka huu kawaida kawaida, sio hiki vile, sio kawaida kawaida.
Ukilikompea na la mwaka jana?
Mwaka jana makini kidogo, ila hapa kawaida.
Kwa kontena la mwaka huu ni la kichovu sana.
Sio sana, kawaida, lakini
Kawaida. Unalitabiria nini? Maana wanadai kwamba kuna progress, lakini unashangaa mwaka jana
boom limetoka kwa safi safi.
watabadilika, sio?
Wewe wanabadilika, si unaelewa?
Umetisha sana Tumaini. Asante, karibu mwanangu. Oya, umemsikia bwana Tumaini hapo BIS mwaka wa pili. Twenzetu tutakutana labda na mtu mwingine. Leo weekend tunaweza tukaingia ndani. Oi oi. Oya, sorry. Oya, mambo vipi? Mambo shwari?
Shwari kabisa yani.
Karibu katika The Varsity Quick Interviews. Mwanangu unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Mimi binafsi naitwa Daniel N. Nywale, nasoma BAS mwaka wa pili.
BIS mwaka wa pili. BIS kirefu chake?
BAS ni Bachelor of Information System.
Bachelor degree yo. Okay. Sasa kipindi hiki semester inaanza, sio?
Yeah.
Lakini inapoingia semester inaanza kuna huu msemo unaita kontena jipya.
Kontena jipya nadhani kwa maelezo tu ya haraka haraka kwa jinsi ninavyoelewa najua kontena jipya. Unavyozungumzia kontena jipya ni kama kile kipindi ambacho watu tayari mifuko inakuwa imekaa fresh, wameenda wamesaini boom nini, uhakika wa kula yani hivyo yani.
Kwa hiyo kontena jipya ni mfuko umekaa vizuri yani. Kwa hiyo kontena jipya kwa mwaka huu maisha yatakuwaje hapa mwanzo wa hii semester?
Of course kwa sisi tuliozoea kidogo ni sheria ile ile, nadhani ni tunapiga tu yani na msosi tu ni mara mbili tu yani kwa sisi ambao tunaelewa mfumo. Mara mbili au yani mlo mara mbili au ni moja na nusu. Nadhani labda kwa upande wa first year kidogo kulingana na ugeni ugeni ule nini, misosi mitatu minne uhakika yani.
Kwa hiyo first year wale kontena jipya ikifika wao wanakula mara 4, mara 3.
Of course hiyo ni uhakika ni kwa sababu unajua tena ule ugeni ugeni, alafu ushazoea zako huko snitch huyu mahomu huko nini unakulaga ile misosi kama yote. Kwa hiyo ukishakuja hapa nini ule ugeni geni basi unajua kama vile zile story zile uko unasikia chuobata chuobata, hasa ndo nataka kula zile kona zile bata zile. Sasa ukishafika hapa baadaye zile mambo yanavyozidi kwenda mbele na kuchanganya nini, ndio pale anza kuona mambo yanaanza kubadilika taratibu. Kutoka kwenye misosi minne tunaanza kushuka misosi mitatu. Misosi mitatu baadaye tunacheza misosi miwili na nusu, baadaye misosi miwili yani ile tunaita ni flat ile level ile.
Kwa hiyo wewe upo kwenye misosi mingapi?
Mimi bwana nipo kwenye misosi miwili, misosi miwili na nusu yani.
Miwili, miwili na nusu. Vipi, itashuka au itapanda?
Nadhani ni issue ya kumaintain, ni issue ya kumaintain. Au inawezekana tukapiga tu tukaenda na level ya moja na nusu au tukapiga miwili tu yani hivyo yani.
Bado tunaendelea na interview. Hapa tumekutana na brother. Atatueleza yeye ni nani na anasoma kozi gani. Mambo vipi mwana?
Ya, poa poa kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona umekaa ki weekend hivi. Ndio naamka nini?
Hamna muda fulani nishaamka nimezurura zurura, si unajua?
Sasa sikia, watu wangependa kufahamu unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Mimi naitwa Shedi Baddest, ila unaweza ukaniita Mkabayo, Koke, vyote.
Shebi, Badest, Mkabayo, Koke, majina yote. Jina halisi ni nani?
Shedi.
Shedi. Unasoma mwaka ngapi?
Mimi niko mwaka wa pili sasa hivi IDAT.
Sasa sikia, ndo unajua Shedi, kipindi hiki ndo semester inaanza eh. Sasa kuna huu msemo unaitwa kontena jipya. Wewe unaufahamu vipi?
Kontena jipya nalifahamu kama kontena la first year lile. Kontena ambalo linashushwa waliochaguliwa, si unajua? Sasa makontena yapo tofauti tofauti kama ninavyoelewa. Makontena la huku, kuna kontena la kule. Si unajua college tofauti tofauti kama hivyo.
Sasa vipi kontena lenu hapa College of Informatics?
Ili kontena bwana, unajua informatics huku mashule shule sana, si unajua? Kwa hiyo ili kontena ili la huku, ili kontena bovu.
Tena
Bovu.
kontena bovu. Na unaposema kontena bovu, yani unamaanisha
La, lina peace yani.
halina pisi. Yani pisi kali zile hazionekani. Ukikompea na mwaka jana na miaka ya nyuma, kontena lipi lilitisha sana?
La mablaza yetu at least
Ambao sasa hivi wapo mwaka wa tatu.
watatu. Ya afadhali kidogo. Na kontena letu, ila kadiri miaka inapoenda naona makontena yanapoteza ubora, si unajua? Ya.
Unafikiri kipi kinachangia zaidi?
Inategemea na muda tu, maana inawezekana kontena jingine likaja la mwakani likawa zuri zaidi, si unajua? Inategemea na muda tu.
Umetisha sana bwana Shedi. Karibu katika
Mazingira ni mazuri kwa mwanafunzi kusomea, yaani hayana tofauti yoyote.
na zile sifa za UDOM, chuo kikubwa Afrika Mashariki,
Sifa tumezikuta tulizokuwa tunazisikia.
na ni kweli hapo Biesha umekiona chuo cha UDOM.
Ni kweli.
Hey, si mwenzangu ameshasema ndio hivyo hivyo.
Karibuni sana chuo cha UDOM. Kwanza unaitwa nani na unasoma mwaka ngapi?
Naitwa Mwalimu Kashasha, nipo mwaka wa 4.
Mwalimu
Kashasha.
ni jina lako ili halisi?
Hilo ndo jina maarufu, yani ukiuliza tu UDOM mzima Mwalimu Kashasha unanipata.
Kwa watu wakija UDOM wakiuliza Mwalimu Kashasha ni wewe.
Mwalimu Kashasha ndo mimi.
Safi sana. Na brother hapo?
Mimi naitwa Samueli.
Samuel, safi sana. Sasa ndugu zangu, kipindi hiki kama semester imeanza, kuna hili neno watu wanalitumia sana, kontena jipya. Huwa mnamaanisha nini?
Kontena jipya vijana anamaanisha visichana vipya hivi vitoto vya mwaka wa kwanza vinavyokuja nini ndo wanaviita kontena jipya. Kwa vile wapya wapya hawajaonekana, watu wanaita kontena jipya kwa sababu ni wapya. Wakiingia una search, unatafuta, ukipata haya, ukikosa basi.
Una search, yani una search.
Unatafuta, kusearch ni kutafuta.
Ndio, yani unatafuta nini kwenye kontena jipya?
Mtoto mzuri wa kuishi naye, si unajua hapa maeneo boys lazima uwe na girls.
Wewe unaye?
Ninao sio ninao sababu si unajua superstar wengi tunakuwa nao.
Wewe ni mtu wa michezo sana. Na brother hapo, hii kontena jipya kwako?
Ipo ndio kama alivyoongea kijana hapo kwamba vijana wanakuja wapya mwaka wa kwanza ndio tunawapokea kama hivyo, tuko tunajipea.
Wewe ushapokea wangapi?
Mimi bado sipokea.
Hujapokea. Na ila umewaona?
Tumeona vijana wapo wengi wamekuja, tumewapokea, tumewaona.
Ukiweka comparison wa mwaka jana, mwaka juzi na mlokuwa nao nyie, kuna tofauti gani?
Kwa mwaka huu. Mwaka huu wapo vijana sijaona wengi ila wapo hapo. Tofauti hamna kubwa sana, kawaida tu.
Asante sana. Hapa turudi kwa Mwalimu Kashasha. Kuna kitu umeongea kwamba unao wengi. Ni sifa gani zinazokupatia hadi uwapate wengi wengi namna hiyo Mwalimu Kashasha?
Sifa wepesi tu kama jeshini. Ukiwa mwepesi unawapata.
Wepesi kivipi?
Kujitoa, kwani mwanamke ana nini? Si unaenda tu unamueleza fresh unachukua.
Wewe unawaeleza sana.
Ni kumwambia tu vitu vidogo, maneno yenyewe matatu tu fresh. So mwingine akiufundi zaidi.
Ni yapi hayo? Umetisha sana bwana. Basi chakula chema, amnikaribishi.
Si unajua sasa hivi bomu bado tukikuita kule utaleta kizaazaa.
Bomu halijatoka.
Bado bado ya saini.
Hamjasaini. Ila mkisaini mtanitafuta.
Mambo na kama mazuri.
Kama kaa.
Pamoja wazee. Poa. Bado tupo ndani ya University of Dodoma. Hapa mbele nakutana na mshikaji hapa. Oe. Oe, mambo vipi mwanangu?
Poa kabisa, niambie kiongozi.
Safi ile ile.
Fresh kabisa.
Naona ulikuwa unaongea na simu. Michongo ya hela ni?
Kuna mshikaji anaenda kumchukua hapo, ni first year ndo anaripoti chuo hapa.
First year ndo anaingia.
Ndo anaingia hapa.
Ni ndugu yako ama
Ni mtoto, ni ndugu yangu, I mean ni kijana wa nyumbani, natoka naye sehemu moja.
vipi, jinsia wa kike ama
Wa kike, wa kike.
wa kike? Ni ndugu yako kabisa?
Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, ndugu yangu.
Basi hiyo imetisha sana. Mwanangu unaitwa nani na unasoma kozi gani hapa UDOM?
Mimi naitwa Peter Dionizi, almaarufu unaweza ukaniita Dizo, niko hapa napiga Bachelor of MTA.
Dizo ama Peter?
Ya Multimedia Technology. Ndo niko hapa mwaka wa pili sasa hivi.
We ni continuous.
Continuous, I mean. Yeah.
Sasa sikia, kwa sababu unaenda kumpokea first year na we ni continuous. Kuna huu msemo misimu hii chuo kiwa kinafunguliwa kontena jipya.
Of course, container jipya tunaingiza mzigo mpya unaambiwa.
Mnaingiza. Mnamaanisha nini kontena jipya?
Tunamaanisha kwamba wanakuja watu wengine tofauti na wale ambao tushazoea yani. I mean kwa haswa kwa vijana wa mjini hawa tunasema nini, tumeingiza toto mpya, tunaweza kusema hivyo, container mpya. Sasa continuous wanapenda sana kitu kama hicho.
Nyie continuous.
Yes, this continuous.
Mnapenda sana.
Sana sana sana.
Kwa hiyo ili kontena wewe umelionaje?
Ili container mwaka huu ni balaa, yani lina balaa zito ndugu yangu. Maana kuna watoto hata kama ulikuwa single mwaka mzima, nadhani awamu hii sasa ndio fursa imejitokeza nje nje.
Hata ukiwa single.
Hata ukiingia kwa single.
Umetisha sana. Kwa hiyo lazima mwaka huu kontena yani
Lazima, lazima. Hauwezi kuachwa hivi hivi ndugu yangu. Yaani huwezi kuachwa hivi hivi. Ndio upepo wa kisulisuli ndio huu.
lazima ukuchukue.
Lazima kuchukue.
Ili kontena sio poa.
Sio poa.
Sasa tukija tukikompea kontena lile lile uliokuwepo wewe na hili, kuna utofauti gani?
Mkubwa sana mtu, utofauti mkubwa sana. Sasa hivi kidogo watoto wanaonekana wajanja, afu wengi wa kutosha. Yaani nachoshukuru chuo kwamba watoto ni wengi sana wa kutosha. Sasa jinsia tofauti. Wengi sana tofauti na awamu iliyopita ile. Ndio kitu ambacho nimefurahia kuwa hapa yani.
Basi umetisha sana Man Dizo.
Asante sana.
Umetisha sana.
Pamoja sana ndugu yangu.
Fresh. Poa poa. Huyo ni Man Dizo anakuambia mwaka huu ametisha sana. Upepo wa kisulisuli.